Swala la uchaguzi wa uongozi mpya wa chama cha mawakili wa Tanganyika TLS. Mnafahamu kwa sababu mmeandika sana, mnafahamu kwamba uchaguzi huu umepangwa kufanyika wiki ijayo. Mnafahamu vile vile kwamba kumetolewa matamshi makubwa sana kuhusiana na uchaguzi huu, na makubwa kwa maana kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya chama cha mawakili wa Tanganyika, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeingilia moja kwa moja, imejiingiza moja kwa moja katika swala la nani anapaswa kuwa kiongozi au nani wanapaswa kuwa viongozi wa chama cha mawakili wa Tanganyika. Haijawahi kutokea tangu Tanganyika Law Society ilipoanzishwa 1954 kwa serikali kujiingiza katika kinyang'anyiro cha nani wawe viongozi wa TLS kama ambavyo imetokea kwenye uchaguzi huu. Haijawahi kutokea mwanachama yeyote wa Tanganyika Law Society akaenda mahakamani kupinga kufanyika kwa uchaguzi ambao sheria imeelekeza ufanyike kila mwaka. Kwa sababu ya msimamo huo, ndio maana kuna wanachama wa TLS jana wamefungua mashauri katika Mahakama Kuu Masjala ya Dar es Salaam na katika Masjala ya Dodoma ya Mahakama Kuu, wakiomba mahakama itoe amri ya kuzuia uchaguzi huo. Sasa mimi mnafahamu, halihitaji kuwa mbobezi sana katika masuala ya nchi hii. Mimi ni kiongozi wa chama, ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Vile vile ni mbunge wa kuchaguliwa wa jimbo la Singida Mashariki, na vile vile ni msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kwenye masuala ya katiba na sheria, na ni mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Na juu ya yote hayo ni mwanasheria mkuu wa Chadema. Sasa vyote hivyo linapokuja swala la uchaguzi wa uongozi wa chama cha mawakili wa Tanganyika, nafasi zote hizo nilizonazo hazina maana hata moja. Hazina maana hata moja. Inapofika uchaguzi wa uongozi katika chama cha mawakili wa Tanganyika, kitu pekee chenye maana ni je, wewe ni wakili mwenye sifa zote zinazotakiwa ili kuweza kugombea nafasi ya uongozi unaotaka kugombea katika chama cha mawakili? Habari ya uongozi wa chama bungeni, mahali popote pale, narudia tena, inapofika masuala ya uchaguzi wa uongozi wa chama cha mawakili wa Tanganyika, kwa mujibu wa sheria na kanuni zake, masuala yote hayo ni masuala ambayo hayana maana yoyote. They are completely irrelevant. Kitu pekee ambacho ni relevant ni je, wewe ni mwanachama ambaye kanuni zetu za uchaguzi zimesema you are in good standing, una sifa za kugombea? Na sifa, wewe ni wakili wa kujitegemea, umelipa ada zako zote za uwakili, umelipa kodi kwa Musa, umelipa kodi ya serikali, umepata clearance ya TRA ya kodi, una leseni ya biashara. Kwa nafasi ya urais ambayo mimi na Mheshimiwa Lau Masha tunagombea, wewe umekuwa mwanachama wa chama cha mawakili kwa miaka 10 na zaidi. Hizo ndio sifa pekee za kugombea nafasi ya urais wa chama cha mawakili wa Tanganyika kwa mujibu wa sheria ya chama cha mawakili wa Tanganyika ya mwaka 1954 na kanuni zilizotungwa chini ya sheria hiyo. Kwa hiyo basi, matamko yoyote ambayo yametolewa na mtu yeyote kwamba kuna wagombea hawana sifa ya hawawezi wakagombea kwa sababu tu ya uongozi wao katika vyama vya siasa, kwa sababu tu ya nafasi zao za uongozi ndani ya bunge au kwingineko, matamshi ya aina hiyo, naomba niseme kwa upole kabisa, yako nje kabisa ya utaratibu wa sheria iliyounda TLS na kanuni zake kuhusiana na uchaguzi. Na maana yake ni kwamba inapokuja tarehe 18 ya mwezi huu, siku ya Jumamosi ijayo, ya wiki ijayo, mimi Mheshimiwa Lawrence Masha, Francis Stola, Victoria Mandari pamoja na huyo watano lakini anaitwa Mwapongo jina la pili, tutakuwa wagombea halali na tunatazamia kupigiwa kura na wanachama wa chama cha mawakili ambao wana sifa za kupiga kura. Masuala ya uongozi wa chama hayatambuliwi kabisa na sheria iliyounda Tanganyika Law Society, hayatambuliwi kabisa. Kamati ya Kibuta Mwamuhana imenipitisha mimi, imempitisha Kakalau, imempitisha Vicky Mandari, imempitisha Francis Stola na imempitisha Advocate Mwapongo kugombea nafasi ya rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika. Hatuhitaji baraka za Dr. Mwakyembe, hatuhitaji baraka za Rais Magufuli, hatuhitaji baraka za mtu yeyote yule. Tunahitaji baraka ambazo tumezipata za Nominations Committee ya TLS, na wiki ijayo tunaenda kuwaomba wanachama wa Tanganyika Law Society watupigie kura. Wao ndio waamuzi pekee wa nani atakuwa rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika kwa mwaka huu unaokuja. Jana tumepata taarifa kwamba kuna wenzetu wawili wamefungua mashauri Mahakama Kuu ya kupinga uchaguzi huu. Taarifa tulizopata ni kwamba katika Mahakama Kuu masjala ya Dodoma, wakili Godfrey Sabato John Wasonga ambaye yuko based Dodoma amefungua kesi akiomba, amefungua kesi dhidi ya Tanganyika Law Society na mwanasheria mkuu wa serikali akiomba Mahakama Kuu itoe amri ya kuzuia uchaguzi. Hawa ambao wamekuwa wanasema, kina Mwakyembe ambao wamekuwa wanasema Lissu hana sifa, hafai, hafai, hafai. Kesi iliyofunguliwa na Godfrey Wasonga ni kesi ya Wasonga dhidi ya TLS na mwanasheria mkuu wa serikali. Na jana hiyo hiyo imefunguliwa kesi nyingine hapa Dar es Salaam kwenye masjala ya Mahakama Kuu na wakili Onesmo Mpinzile, na wadaiwa wanaolalamikiwa ni wale wale wanaolalamikiwa Dodoma, Chama cha Mawakili Tanganyika na mwanasheria mkuu wa serikali. Godfrey Wasonga na Onesmo Mpinzile ni wanachama wa Chama cha Mawakili wa Tanganyika. Lakini muhimu zaidi, kwa sababu ya kesi hii, ni wanachama vile vile wa Chama cha Mapinduzi. Hawa ambao wamepiga kelele mwezi mzima huu kwamba tusiingize siasa katika shughuli za TLS, wao ndio wa kwanza kuingiza siasa. Godfrey Wasonga mimi amenisumbua tangu mwaka 2010. Alikuwa wakili wa wale wana CCM walionishtaki wakitaka nifutiwe ubunge. Na mwaka juzi 2015 Alinishtaki vile vile, ni mwana CCM. Onesmo Mpinzile ni mwana CCM mwingine, na mwaka jana baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka juzi walishtaki jimbo la Kilombero, mwana CCM mmoja anaitwa Bakari Asenga alifungua kesi dhidi ya Mheshimiwa Peter Ambrose Juakali, wakili wake alikuwa Onesmo Mpinzile. Sasa wana CCM hawa na mawakili hawa leo wamekwenda mahakamani wakitaka uchaguzi ambao sheria inasema ufanyike kila mwaka kwa mujibu wa sheria uzuiliwe. Godfrey Wasonga, huyu aliyefungua kesi Dodoma, na yeye ni mgombea vile vile katika huu uchaguzi ambao anataka uzuiliwe. Anagombea nafasi ya ujumbe wa Baraza Kuu la Chama cha Mawakili wa Tanganyika. Tutawapatia baadaye orodha ya wagombea wote. Kwenye nafasi ya wajumbe wa Governing Council ya Tanganyika Law Society, Godfrey Wasonga ni mgombea. Anataka awe mjumbe wa Baraza Kuu la TLS katika huu uchaguzi ambao amekwenda kuufungulia kesi jana. Jambo la pili, wote wawili kwa vile ni wanachama wa Chama cha Mawakili wa Tanganyika walikuwa na nafasi ya kuweka mapingamizi baada ya kamati ya uteuzi kutangaza majina ya wagombea. Kulikuwa na kipindi cha karibu wiki mbili cha kuweka mapingamizi dhidi ya wagombea walioteuliwa. Hiyo fursa ya kuweka mapingamizi mwisho wake ilikuwa tarehe 15 ya mwezi wa pili. Hakuna hata mmoja wao aliyeweka pingamizi hata moja kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi za chama cha mawakili. Itabidi wakatuambie ilikuwaje wakaacha kupinga uchaguzi huu kwa utaratibu uliowekwa na sheria, wanakimbilia mahakamani. Tuna wasiwasi kwamba kuna njama. Hawa washtakiwa hawa, Tanganyika Law Society na Attorney General, tuna hofu kwamba hawatajitetea vya kutosha, watakubali mashtaka ili uchaguzi uzuiliwe. Sasa uchaguzi ukizuiliwa, sisi tunaogombea maslahi yetu yatakuwa yamevurugwa kweli kweli. Kwa sababu hiyo na kwa mujibu wa taratibu zinazoruhusiwa kisheria, sisi ambao tunagombea na wapiga kura wanaotaka, katika kati ya leo na siku ya Jumatatu inayokuja, tutapeleka maombi haraka iwezekanavyo katika Mahakama Kuu Masjala ya Dar es Salaam na Mahakama Kuu Masjala ya Dodoma ili tuunganishwe kwenye kesi ile kama wadaiwa. Tutanunua ile kesi ili kusije kukawa na njama za uongozi wa sasa wa TLS kuendelea kuongoza baada ya muda wao wa kikatiba kuisha, na kusije kukawa na njama ya kuzuia uchaguzi na wale ambao wanataka kuvuruga TLS wakafanikiwa.
Tuna utaratibu ndani ya TLS. Leo hii tunavyoongea, hizi regulations ambao hawa wamekimbilia kwenda kuzipinga mahakamani, kuna wanasheria ambao nao waliona kuna tatizo A au B, wameamua wao kufata taratibu ambazo zipo. Wamefile motion kwa muda unaotakiwa ndani ya kipindi ambacho kinatakiwa, wameipeleka kwenye secretariat ya TLS na inatakiwa kujadiliwa tarehe 17 naamini pale Arusha. Huo ndio utaratibu wetu. Una tatizo na regulations, unaandaa waraka wako, unapata wanasheria wenzako kuja kuweka sahihi kwamba wanakubaliana na wewe, unaipeleka kwenye secretariat, inajadiliwa na wanachama wa TLS kwenye mkutano wao. Kwa nini safari hii wameamua kwamba Pia wanajaribu kuzuia na uchaguzi, ambapo motion wangeweza kuleta na ingesikilizwa na wangekuwa na hoja ingeweza kupita. Tena cha ajabu zaidi, na naamini kwamba mawakili wa serikali wako wananisikiliza vizuri, kwa sababu wao ndio watapewa jukumu la kuingia humo kwa niaba ya serikali. Sheria ya TLS iko wazi kabisa. Ukienda kwenye section 32 subsection 2 ambaye inaongelea swala la kanuni za TLS, inasema kwamba kanuni za TLS zinaanza kutumika pale ambapo council ya TLS imezipitisha. Kwenye ile kesi ya Dodoma, naamini kinacholetwa ni eti ni kwamba hazikuwekwa kwenye, hazijasajiliwa kisawasawa
Hazikusainiwa na rais aliyekuwepo.
na rais aliyekuwepo pale ambapo zimekuwa gazetted. Lakini ukisoma sheria yetu iko wazi, huna haja ya kupeleka hivi vitu kwenye gazetting. Zinatumika moja kwa moja council itakapopitisha, alafu baadaye zinaenda kwenye mkutano kupata confirmation kwa kupitia kwenye special resolution, jambo ambalo lilifanyika.
Zipitishwe.
Kama wao hawakuhudhuria mkutano uliopitisha, tatizo ni la kwao, na wasitupotezee muda sisi kama wanachama wa TLS kufanya majukumu yetu chini ya sheria yetu ya kuhakikisha kwamba nchi hii inaongozwa katika njia ya utawala bora na utawala wa sheria. Hatuna nia ya kuanza kugombana na serikali wala na mtu yoyote yule mwingine. Sio lengo letu. Lengo letu ni kupata fursa ya kutimiza wajibu wetu chini ya sheria yetu kama wanasheria ambao ni wanachama wa TLS. Leo hii ninavyosema, hizi kelele zimeanza kwamba inaingiliwa kisiasa kabla Mheshimiwa Lissu hajachukua fomu. Alikuwa anajulikana chama chake ni Masha tu, lakini mimi sina nafasi wala cheo ndani ya Chadema.
Chadema.
Ina maana kwamba na wale wengine basi wangepigiwa kelele, kwa sababu inawezekana wengine sijui ni TLP, sijui ni CCM, siwezi jua kwa sababu hatujawahi kuulizana, kwa sababu sisi kwenye chama chetu haituhusu. Hawa wanaosema kwamba hii ni ishu ya Mheshimiwa Lissu, sio kweli. Walianza kelele hizi kabla Mheshimiwa Lissu hajaingia. Ni kwamba alipoingia ndio wakaanza, wakaendelea zaidi. Lakini ningependa kusisitiza kwamba kuwa mwana CCM, kuwa mwana TLP, kuwa mwana Chadema sio kigezo cha kupewa urais wa TLS wala kukatazwa kugombea. Na hilo kamwe tutalipigania. It is not fair. Lazima turudi kwenye masuala ya msingi kuhusu TLS, maana yake ni nini na kazi yetu sisi wanasheria ni nini.